Anauliza swali lake la pili kwamba ukiwa katika hedhi, je, unaweza kushika msahafu? Wengi wa wanazuoni wanaona kwamba mtu aliye katika hedhi hawezi kushika msahafu. Na wako baadhi ya wanachuoni wachache huruhusu kushika msahafu. Na tunasema kwamba iwapo kwamba wewe ni kama hivyo una darasa yako ya kila kipindi au ni mtu ambaye unalazimika kufika madrasa kila siku, basi insha Allah subhanahu wa ta'ala shika msahafu katika hali kama hizo, na itakuwa ni vizuri kama utakuwa zaidi umeshika kwa gloves, socks zile za mikono ukavaa na vitu vya namna kama hiyo ukaushika, basi itakuwa ni vizuri zaidi. Lakini ingawa tunasema kwamba wengi wanazuoni wanaona kwamba mtu akiwa katika hedhi asisome Qur'ani, asishike msahafu na vitu vya namna kama hiyo, lakini tuseme kwamba yule ambaye kwamba anahitajio hilo basi na ashike msahafu, na iwapo kwamba ataweza kupata njia nyingine, pengine labda atakuwa ana msahafu kwenye simu yake ya leo. Tuna simu hizi tunaziita simu janja hizi ambazo mtu anaweza kuweka masahafu ndani yake, basi akatumia hiyo, ni bora zaidi ili kutoka kwenye khilafu za wanazuoni.